Mimi ni moja kati ya wakongwe wachache ambao wamestand out kwenye taarabu akiwa tayari ameshatuzaa watoto wake wote wanne. Na kipindi kile mnamjua nyinyi Khadija Kopa watoka Y2K, sisi wote tushazaliwa. So that question really ni watu ambao wanapenda kuproject uoga kwa wanawake na kutaka kuwarudisha nyuma kwenye ngazi ya kifamilia. Tiwa Savage ni msanii ambaye yuko very successful, lakini amezaa, hajazaa, amezaa. Cardi B ana watoto watatu. Sasa hivi albamu yake hajatoa album for 7 years, lakini bado ameweza ku maintain status. Sasa hizi ni rapa wa pili duniani wa kike mwenye hela nyingi zaidi. So I feel like ni mtu tu na namna unavyocheza karata zako, and so far Nandy is doing so good. She's doing very well. Kwanza mimi naona hata namshangaa na superpower gani ameweza kujuggle yeye kuwa mke na kuwa mama na kuwa msanii. Mimi sijawahi kuona show Nandy ameshindwa kuhudhuria kwa sababu eti mtoto analia. Hatujawahi kusikia au kuna mtu yote asiye kusikia. So she's doing really well. Ila tu ni taswira za watu na watu wanapenda kuproject fears kwenye maisha ya watu, especially wanawake, kutaka kuwarudisha nyuma kwenda kupursue level ngazi ya kifamilia, which I feel like kwa binadamu yoyote family is also important. So siamini kwamba eti kuzaa kunarudisha nyuma au sijui Ayra amepewa hiyo mkataba. Kwanza ni kama ulivyosema ni tetesi, we don't know if it's true. Na internet, mimi na wewe tunajua kama internet inaweza kuzua vitu vingi vikubwa ambavyo sometimes hata havipo. So that's what I feel. Kitu ambacho sijaonyesha sikifuatilii, simu ya mume wangu ni yake, sifuatilii, siigusi. Hivyo vitu nilifanya utotoni, kwenye utu uzima wangu sitaki matatizo ya pressure na magonjwa yasiyopona. Kwa hiyo never sigusi simu yake. And I don't know kama anapigiwa na Mamanda, all I know akifika nyumbani hakuna anayepiga. Na kuhusu kublock, I do. I block. I will block you 2 minutes away. Yani from afar away, nikikuona you are negative, I am blocking you from there. And I really do not care, to be honest with you. Hata kama wewe kama lengo lako ilikuwa kuja kucomment ili uniprovoke. Sawa. Sasa kama mimi nakukera sana, si nikusaidie nikublock usinione. You understand? Because in real life, why would you follow me and you are so irritated? Eti. Sasa nakusaidia, mimi ile naona kama kapumzike mwana. Kwa yani I don't care, I am the queen of block. I will block you a mile away. Na mtu kama unakuja kwenye page yangu comment, sisomi, lakini nikifanikiwa kuiona naweza kukujibu kwa sababu najisikia kukujibu kama ulivyo comment, and also I will block you because it's my account, bando ni langu, na wewe hunipendi, so let me just help you out. So yeah, I really don't care and I don't take it too personal. But kujibu swali lako, I do block people. I block the shit out of people. I block. I am the queen of block. Cha pili umeniuliza kuhusu ndoa, lini napata mtoto. Sasa mtoto anamleta Mwenyezi Mola. Inshallah akimleta nitampokea. Kwamba mimi ni mama kijacho au sio, tutaona. Tujipe muda, si ndio? Hilo la kwamba nimeachwa, mimi nachojua mimi nimeolewa. Sasa ikitokea siku mume wangu yuko hapa, yeye kama mtu wa talaka ndo ana haki ya kusema huyu bwana mimi nimemwacha ama sijamwacha. Mimi nachojua nimeolewa na tunaishi vizuri na